Mchezo kwanza ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbaraka aka Fred Vunjabei.
Sawa, mchezo wa Medeama dhidi ya Yanga umeuona?
Ndio nimeuona.
Na Yanga wamepata alama moja na ugenini na wanarejeana na Medeama Dar es Salaam. Unasemaje, Yanga nafasi bado wanayo ya kuendelea kwenye hatua za robo finali kutokea kwenye makundi?
Kiukweli ukiangalia nafasi ya Yanga kuendelea kwenye hili kundi ni ngumu mno. Kwa sababu kwanza ukiangalia aina ya pinzani walionao. Yanga ana Belouizdad alafu ana Al Ahly. Na ukiangalia matokeo ya Belouizdad leo ametoa sare away na Al Ahly. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hapo anayeangaliwa sana sana ni Al Ahly pamoja na Belouizdad. Hawa Yanga kwa kusema kwamba wanapita kwenye hili kundi, kiukweli natakiwa wachange karata zao vizuri, kwa sababu hili kundi ukiliangalia hivi kwa kiushabiki unaweza ukasema kwamba Yanga anatoboa, lakini ukiangalia kwa jinsi watu wanavyochanga karata zao kati ya Al Ahly na Belouizdad unaiona kabisa kwamba ni watu wawili ambao hawa kiukweli ni kwamba Yanga na Belouizdad ndio ambao kwenye hili kundi unaweza kusema hawa mimi nawapa favorite ya kwenda robo finali. Ila mimi kwa kweli mimi Yanga namtoa kwenye hilo kundi, na sio kiushabiki, ila ni kimpira zaidi.
Sawa, kesho Simba yupo uwanjani Marrakesh Morocco dhidi ya Wydad Casablanca. Na nini maoni yako au unaonaje matokeo Simba anaweza akayapata mazuri ama unaona sare pia ipo?
Kiukweli mechi ya Wydad na Simba ni mechi ngumu mno kwa Simba, ukizingatia kwamba Wydad naye amepoteza mechi mbili mfululizo. Kwa maana hiyo kwamba ni kwamba Wydad lazima atakuwa anatafuta matokeo kwa nguvu sana, na mechi karata zake ni lazima atakuwa anazitafuta kwa mnyama. Kwamba ni lazima kwamba Simba afanye afanyavyo, lakini lazima kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa na nidhamu ya mchezo. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunafanya Wydad asiwe anacheza sana kiasi kwamba tukatengeneza nafasi za Wydad kupata magoli. Kuhusu kupata ushindi kwa Simba inawezekana na pia inaweza isiwezekane, kwa sababu ile ni mechi ya away na pia tunacheza na mpinzani ambaye ni mzuri mno, ukizingatia Wydad. Kwangu mimi ile ni mechi ambayo naweza nikasema hata tukipata sare bado pia tutashukuru.
Sawa, ubarikiwe sana. Kuna mwingine?